Nahodha wa Dodoma Jiji kwa Yanga ni Djigui Diarra, goalkeeper ambaye amekuwa na kiwango bora sana toka amejiunga na Yanga. Waamuzi wa mchezo huu wanaongozwa na Muhammad Mkono, line 1, line 2 ni Juma Said, mwamuzi wa kati ni Ali Mnyupe.
Mabibi na mabwana, na hivi sasa
Dakika moja ya ukimya, wale ambao walishuhudia soka kwa miaka 2002, 2003 na 4 hapo wanakumbuka Peter Manyika akiwa amevaa kapelo. Goalkeeper wa Yanga alikuwa na madoido na amekuwa kocha pia wa magolikipa katika timu tofauti tofauti. Pedro Gonçalves, kocha mkuu wa Yanga, leo anatafuta alama tatu. Prince Mpumelelo Dube msimu huu amekuwa na kiwango kizuri akiwa amefunga magoli matatu. Imeshaanza karibu sana katika ligi kuu ya NBC. Uwanja wa KMC, Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Nani anachukua alama tatu? Tusubiri na kuona. Kuwatuliza, wamehamaki, damu imechemka, wengine hawajaingia uwanjani lakini moto unawaka. Zouzoua Nzengeli amepoteza, ni nafasi ya Munganga, anamwekea Edgar William. William Edgar anawashangaza hapa wananchi ndani ya uwanja wa KMC. William Edgar ni moja kati ya mastraika hatari wenye mbio na nguvu kweli kweli. So, alitumia makosa ya Yanga ya Pacome Zouzoua katikati ya wawili, akapita kaenda zake. Walijaribu kumkaba kaondoka, wakajigonga wakaanguka. William Edgar amemchambua goalkeeper bora kabisa Djigui Diarra, mwana AFCON 2025.
Goli la kwanza kwa Dodoma Jiji likifungwa na mchezaji jezi nambari 11 Edgar William.
What a strike, what a goal! Kanini aka Kanini ameruka pale. Pacome Zouzoua anaweka ndani kule, Mohamed Hussein anarudisha uwanjani. Mwamuzi asemaje? Mkwaju wa penalty. Kila mchezaji wa Dodoma Jiji anashangaa, mwangalia Anti Dikoko, kicheko chake kina maumivu ndani yake. Drama after drama. Abdi Hassan Banda naye anakwenda kurudisha chupa za maji. Zinapocheza timu kubwa, drama huwa zipo uwanjani. Ali Salim Juma Katoro alishawahi kusevu penalties dhidi ya Yanga, yuko na Aurelio Depp. Tazama hii Depp, bonge la penalty. Striker ambaye amekuja kufanya kazi, ni mwanaume wa kazi, akacheza foul. Depp, wow, Depp, wow, amefanyaje fanyaje kushambulia hii? Kanini yako ni kanini yako?
Hivi sasa Young Africans Sports Club 1,
Tazama, Ali Salim alitoa jicho akamtazama kwa kina, kama anakwenda kucheza kaenda market.
Dodoma Jiji Football Club.
Anababatiza Kibwana tena, cheza na Kifaru Damaro. Wow, Yanga wanacheza kwenye njia wanazocheza siku zote, wanacheza wanapochezaga mara zote. Shuki Abuya weka cross kumtafuta Depp. What a goal! Ni master kweli kweli, bonge la striker. Magoli kama haya Unayanga wamecheza wanavyocheza mara zote, wamecheza kichampions.
Goli la
Wow, what a header!
Afrika
Depp ni bonge la striker.
linafungwa na mchezaji jezi nambari 40
Unahitaji nini kutoka kwake? Kwa nini Yanga amemsajili? Definition rahisi ni afunge magoli, ni bao la tatu. Wow, mechi mbili magoli matatu.
Na sasa Young Africans Sports Club 2, Dodoma Jiji Football Club.
Anaibusu nembo ya Yanga, amekuja kuifanyia kazi Yanga. Aurelio Depp ni kona inawekwa ndani kule, mpira umekwenda nje. Sajili anafanya kazi, pressing, nafasi nzuri. Oho, Dube, kamba.
Club wameleweshwa kichapo hapa. Yanga walianza kwa gia ya chini, lakini wamepanda sasa, wako gia namba 5 kati ya 8 walizokuwa nazo. Ni furaha kubwa, wamezoea kushangilia magoli, shughuli imekuwa ni nzito. Hilo ni boko la mwaka, iliwekwa Depu akaikosa, Dupe akaenda kucheza mpira ule. Prince Mpumelelo Dube wakati wa Gonsalves anatabasamu.
Goli la tatu kwa Young Africans linafungwa na mchezaji jezi nambari 29
Tazama, Nelson Munganga alifanya makosa, akafanyiwa high pressing, akakabiwa juu kweli kweli.
Mpumelelo.
Tazama hii, Pacome Zouzoua, nafasi Depu, oh! Ameikosa hat-trick kwa dakika hii. Saa 90 zimemalizika, Yanga amechukua alama 3, goli 3. Dodoma Jiji wamekula gongo 3 mbele ya Yanga.